Kwa siku ya leo tutakuwa tukiongelea viwango vya bidhaa za mabati na ubora wa mabati kwa ujumla. Ya, sasa tukija kwenye mabati ambayo ni bidhaa ambayo tutakuwa tukizungumzia leo. Kwanza bati ni kitu gani? Bati ni kifaa cha ujenzi ambacho hutumika mara nyingi sana kwenye kuezeka, lakini pia kuna matumizi tofauti tofauti mengine tutakapoelezea hapo baadaye. Na kifaa hichi sasa bati huwa kinatengenezwa kwa chuma hii ya kawaida ambayo kwa Kiingereza ni steel. Lakini hii chuma sasa ina mapungufu kwamba haiwezi kuhimili kutu. Kwa hiyo bati hutengenezwa sasa malighafi ni chuma hii, lakini kwa sababu ya udhaifu wake kwenye kudhibiti kutu huwa inapakwa madini. Kuna madini aina tofauti tofauti. Ya kwa kawaida yaliyopo na yaliyokubalika kwenye viwango hivi ni madini ya zinc au aluminium zinc. Kwa hiyo kwenye viwango hivi imeelezea kwamba ni material ya chuma isipokuwa zile bati ambazo ni za aluminium moja kwa moja, lakini pia vipakwe hayo madini ili kuweza kuwapa uwezo wa kuhimili kutu. Sasa hiyo ndio bati. Na ndio kwenye kudhibiti sasa ubora TBS tunafanya kaguzi, tunapima ubora, tuna maabara za kupima hizo bati na pia tunafanya certification. Viwango vya mabati ni viwango vya lazima. Kuna viwango vya aina mbili, viwango vya hiari na viwango vya lazima. Na kutokana sasa na sababu hizi za usalama wa hii bidhaa pamoja na dhamani ya fedha kwa mlaji, viwango hivi ni vya lazima. Viwango vyote vya mabati ni vya lazima. Kwa hiyo mzalishaji ni lazima azalishe na kusambaza bidhaa hizi zikiwa zimekidhi viwango husika. Ya, na mabati haya nilivyosema kwamba kuna mabati aina tofauti tofauti, kuna haya pia yenye rangi inaitwa ni color galvanized, I mean pre-painted coated steel sheets. Ni haya mabati yenye rangi za aina tofauti tofauti. Ya, na nayo pia material yake yanayotengeneza malighafi ni chuma and then hayo madini ya kupaka, lakini wanaongezea rangi ya kawaida kwa juu, na hii rangi inapakwa katika hali fulani kitaalam katika joto kubwa ili kuweza kushikana chuma na rangi hiyo. Kwa hiyo kiwango cha Tanzania ambacho kinaelezea zile bati za kawaida ninazosema ni za rangi nyeupe ambazo ni galvanized zina madini ya zinc ni kiwango namba TZS 353, na hizi za rangi ni kiwango namba TZS 1477, na kuna kiwango ambacho ni cha mabati ya aluminium pekee, aluminium tu. Sasa kwa sababu ya hii sifa ya aluminium yenyewe haina shida na kutu, hii haipakwi chochote, lakini aluminium moja kwa moja. Kwa hiyo kuna kiwango cha bati hizo ambazo ni namba 1475. Lakini kuna kiwango namba 1476 TZS ambacho ni bati hizi nyeupe, lakini yenyewe madini yale yaliyopakwa ni aluminium na zinc. Na vyote matokeo yake yote yanafanana kuanzia vipimo, ni vipimo nikimaanisha urefu, upana na ile migongo. Sasa kuna sababu nyingi nyingi za kwa nini sasa hivi viwango vina matakwa haya. Ya kuanzia labda hii material niliyosema ni chuma, ni kwa sababu chuma ni bidhaa yenye ina nguvu ya kuhimili vishindo. Kwa hiyo ndio malighafi ambayo imeelezwa kwenye kiwango. Lakini pia hizi, kwa nini tukasema na haya madini, hizi coating ambayo yanapakwa kwa ajili ya kuzuia kutu, ni kwamba kuna kiasi ambacho kitaalam ikiwa imetumika inatosha kulipa ili bati uwezo wa kuhimili kutu. Kwa hiyo kwenye viwango vyote hivi vimeweka na classes, inavyoweka kiasi kikubwa cha haya madini, ndivyo navyo bati inaweza kuwa na uwezo wa kuishi kwa muda mrefu. Lakini toe pia rai kwa wazalishaji kwamba kuzalisha kwa mujibu wa viwango ili kuepuka usumbufu na gharama ambazo zisizo lazima. Kwa mathalan, mzalishaji tukikuta kwamba imefika mahali bidhaa yake haijakidhi viwango, sheria inataka sisi kuziharibu hizo bati, na kuharibu kiwango kinasema ni kuzitoboa, na kuzitoboa hakuna jinsi nyingine ya kitaalamu kuweza kuziba hayo mashimo na kuweza kutumia bati hizo kwa kuezeka. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni hasara kubwa sana pale mzalishaji atakapozalisha bidhaa ambayo haijakidhi viwango na ikaharibiwa kwa aina hiyo.
Ya, hayo ndio muhimu na machache kuhusu viwango vya mabati, matakwa ya hivi viwango na ni kwa sababu zipi hivi viwango vina matakwa hayo. Asanteni sana.